Wakati wa kuijenga historia tuliwaita kona zote na mkaitika. Zikapigwa daris, chenga, kanzu na kila kitu, na mbwembwe za uwanjani zilitamba kila kona.
Siwezi nikasema mengi, mimi jioni ufike. Alafu ukiondoka mimi nakutafuta bwana, unasemaje?
Tukalitembeza soka na kujenga ushikaji wa kudumu. Shangwe zilipigwa dabo dabo, washindi wakaokota mkwanja wazi wazi. Taarifa ni kwamba Masoko Cup 2024 imetua tena town.
Kwanza tuna fedha. Fedha ndio kila kitu.
Wanazi wataonyeshana ubabe, si mchezo. Kupata raha kamili na kushiriki ni kwa shilingi 200,000 pekee. Fomu za kushiriki Masoko Cup 2024 zinapatikana ofisi za Channel 10 na Magic FM Lumumba Kariakoo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0699 068626. Tumeliita jiji na wameitika tena. Masoko Cup 2024.
Karibu kwenye msimu wa Masoko Cup 2024. Bana, tumekuja mpaka Mbweni. Hawa jamani wakali wa Sengenge. Najua kama ulikuwa unahudhuria mechi za Masoko Cup 2023, ulikuwa unajua mziki wa hawa jamaa. Tumekuja tu hapa hivi maskani, kuna wazee, kuna vijana. Shughuli inayopigwa hapa ni uvuvi na mbanga nyingine zinaendelea, au sio? Lakini ambacho unatakiwa kujua ni kwamba zile salamu ambazo Mbagala amesema kwa Mbweni zinajibiwa leo hapa hapa. Lakini kuna kauzu waasi ama wanajiita Waasi FC walizungumza kitu kuhusiana na Mbweni hapa, au sio? Wakasema bana, hapa nyie mnachotisha nacho ni sengenge tu, ila mpira hamna. Niko nzungushe bunzi hapa kama kawaida, niko na wazee wangu. Mzee, mambo vipi?
Mambo safi tu.
Salama.
Salama tu.
Bana, vijana, mpira upo mwaka huu?
Unauliza tende Arabuni, mpira hapa ndio ulikozaliwa. Si hatukodi wala sisi tuna vipaji vya kuzaliwa. Kwa umekuja utaviona uliviona. Kwa kuliko mziki ulioanza huu mwingine CD kubwa inakuja kuliko ile.
Nisiulize tende Uarabuni.
Ndio maana yake usiulize mafuta tende Uarabuni. Hapa kila kitu fresh tu yani.
Mwaka jana mlitisha sana, mpira ulipigwa kinoma noma.
Kama ulivyoona, kwa sababu si hatubahatishi. Sema mambo ya mpira unajua tena, hawezi wakaenda wote. Ila mwaka huu tumejipanga kuliko ile, kwa sababu leo imetuma sana kutolewa katika hatua ile. Safari tukatupige ngoma mpaka finali.
Milioni 10 ije hapa.
Yaani milioni 10 ije hapa na mazaga mengine mpaka ufungaji bora, kila kitu, ni uongozi bora, kila kitu ni mwenyewe.
Kwa hiyo kwa haraka haraka kama milioni 25 hivi nakuja hapa.
Ndio maana yake yani tunataka ifike hapa na mwenyewe utahakikisha. Sio kama hapa tunaongea kwa mdomo, yani utaona kwa vitendo.
Unakuita mzee nani wewe?
Mimi naitwa Selemani Mwala, jina maarufu Mkunguru.
Mkunguru.
Katibu.
Mkunguru ni nini Mkunguru?
Mkunguru ni kama ni kwa sababu mimi nilikuwa ni nafasi yangu nilikuwa goalkeeper, nilikuwa naruka kama ulivyomwona Kunguru anavyodaka utumbo. Ya ukipeleka pembeni nimekwenda, ukirudisha kushoto nimekwenda. Ndio vijana wakanipa jina Mkunguru.
Kwa hiyo Mkunguru mkubwa.
Ndio maana yake yani lile lenyewe lile.
Unapita sana na boli.
Yaani mwanangu sio, yani ndio hivyo ninavyokuambia yani. Sio kama nimebahatisha, ni kwa vijana wanafuata nyayo zangu. Yeah.
Unamkumbuka mchezaji gani wa zamani ambaye ulikuwa unapiga naye hapa?
Yani hapa wakitambulisha kuna mchezaji mmoja alikuwa anaitwa huyo wakati mimi nacheza, yeye alikuwa kama ndio mkuu mwenzangu ananiambia, nilikuwa anaitwa Omari Nganzi.
Omari Nanzi.
Omari Nganzi, lakini hayupo, huwezi kumfahamu, anakaa yuko Tanga sasa hivi.
Lakini anko, hebu tuzungumze, kamati ya ufundi ipo?
Bwana, si kama tafundi bwana, wasisi si mpira tu, mpira mazoezi. Masuala kamati, yani kamati yetu sisi ni singenge tu.
Sengenge.
Ya, linazunguka linanogesha ndo kamati. Ya.
Bwana wazee ananiambia sengenge, kama unaita Mkunguru. Ukutumbo ukienda hivi anaenda nao, ukirudi hivi anarudi nao. Kaka vipi?
Shwari, mambo vipi?
Shwari.
Kama kawa.
Naona kapero kwa juu kidogo.
Fresh, harakati zinasemaje?
Sasa hamna noma. Bana tumekuja Mbweni hapa kwenye Masoko Cup. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa K kwa jina maarufu, lakini naitwa Clemens Zelumano.
Zerumano.
Yeah.
Niambie mkuu.
Shwari, harakati zinasemaje?
Hebu waambie wajomba, wanasema bana kati ya vitu mlivyojaliwa ni sengenge tu, lakini mpira kidogo hamna mpira hapa.
Sisi sio singenge su. Yaani sisi katika bahati mzuri, yani si kuanzia singenge, yani kuanzia sisi tuseme wachezaji, si hatununui. Manake tunao wenyewe nyumbani kwetu, ambao tunao tunalingana nao.
Unataka kuniambia ndio timu ya kwanza ambayo haikodishi mchezaji?
Yaani nakwambia vipi? Yaani ukiuliza kwa tiknai kata za Bunju Bunju, Tegeta Tegeta, Boko Boko, ukiuliza kitu kinachoitwa Mbweni, wanajua Mbweni ni kitu gani.
Bana, kwa milioni 10 bila shaka iko hapa.
Yaani kama leo ongea kiongozi wangu hapo, zaga zote sisi tunazihitaji hapa kwa sababu mwanzo tulifeli kwa vitu vichache sana.
Kwa hiyo mlikaa mkadiscuss mkaona kwamba bana kuna vitu mmefeli, sasa hivi mzigo lazima uje.
Yani nataka tusaishe makosa yetu.
Bana safi. Mzee wangu yuko hapa bana. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Umefunga babu? Tuko chungu cha ngapi?
Cha 25 leo.
Ndio chungu cha 25. Inshallah.
Niambie mzee wangu bana, wamesema babu usiondoke. Ulikuwa unataka kuondoka akasema bana babu abaki. Babu ana sifa gani kwenye hii pwani hapa?
Babu anastawisha vijana.
Babu
Anastawisha vijana.
unastawisha vijana. Unastawishaje babu?
Kuwapa nguvu ya michezo na kuwa imara kabisa.
Ulishawahi kucheza mpira babu?
Sijawahi kucheza lakini ni mshabiki mmojawapo.
Bana mimi nakushukuru sana babu.
Ndio.
Wakileta milioni 10 unataka kununulia zawadi gani ya jamaa?
Hayo yote tu utakayojaliwa kupewa nashukuru.
Pate kanzu moja safi.
Na kofia. Okay, asante.
Babu umesikia babu anasema anataka kanzu na kofia.
Ya, nimesikia.
Ulifanya hilo anko.
Haya, hamna tabu.
Bana babu anataka kanzu na kofia. Mimi niko na wazee wangu hapa kama kawaida. Hii ni Mbweni Market, na ambacho ukifahamu kuhusiana na Mbweni bana, mpira unapigwa na kuna sengenge hapa. Inachukuliwa jembe pamoja na chuma kimoja, alafu inakuwa ni hatari zaidi. Mimi naitwa Evans tu, niko hapa brother.
Naam, naam.
Mambo vipi mwalimu?
Poa, mambo poa.
Umepoa mwaka huu?
Hamna, sio kupoa. Vibe liko pale pale tu.
Vibe?
Lipo pale pale.
Unajua mwaka jana bana mlitoka watu wakazungumza sana wakasema bana haiwezekani bana. Mbweni inatoka vipi? Mwaka huu vipi?
Mwaka huu sasa kushinda ile. Mwaka huu kushinda ile. Sisi ngenge letu lilikodiwa. Sisi tukatoka. Singenge lilikodiwa. Sasa hivi yani mara 10 ya pale.
Alikodiwi
Kukodiwa si unajua tukifikia hatua fulani hivi ya kutoka ndio linakodiwa ngenge letu. Lakini safari hii ngenge alikodiwi mwanzo mwisho. Milioni ngapi?
milioni 10.
Inakuja hapa.
Bwana kama unanitisha hivi.
Hapana, sio nakutisha. Kwa sababu na wewe ulivyokuja hapa ulisema kusema kwamba sijui Mbagala Market, sijui
Walikuja jana nilikuwa nao wakasema bana sisi tunawataka Mbweni.
unasemaje? Umekuja sio umesema kusema kwamba Mbagala Market na wengine nani wale?
Wanaitwa Kauzu FC.
Kauzu. Sasa Kauzu wewe Kauzu. Sisi hatuogopi na Kauzu. Wewe umeshasema Kauzu. Sisi Mbweni. Na sisi tunawatamani au vile vile hao. Tunawatamani Kauzu, tunawatamani Mbagala Market, tuje tuwaonyeshe.
Wale washikaji wa Mbagala wakasema hata kama hamna hela ya fomu watoe wao ili mshiriki.
Hizo sasa dharau.
Waambie wale bana wanakusikiliza.
Wako wapi?
Hawa hapa.
Dharau kwamba tutolee sisi ili tupate kuingia nao. Sisi hela tunatoa wenyewe na tunakutana nao tunagonga.
Umetisha.
Lazima nitishe. Hebu maji yangu kwa wapi? Lete, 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 lete maji. Lete maji.
Haya maji ya nini haya?
Haya maji ya haya maji kujaa haya. Kwa hiyo hao Mbagala Market sijui na Kauzu hao. Maji haya ndio tunakuja tunaojaza nayo.
Mbona kama sijaelewa? Maji?
Maji. Haya si maji kujaa.
Maji kujaa.
Kwao wanatutisha kama Kauzu, sijui Mbagala Market. Sasa sisi fomu tunajaza tunatoa wenyewe na wao tunataka tupangiwe nao tuwakongote.
Maji haya.
Maji hayo. Maji kujaa.
Tunafanyaje? Maji kujaa haya. Mrudishie, mrudishie.
Tunawachemshia Kauzu.
Haya maji yanachemshwa Kauzu.
Tunawachemshia Kauzu. Popote walipo Kauzu, salamu zao. Na Mbagala Market na vile salamu zao. Tukikutana nao sasa tunawagonga.
Maji kujaa.
Maji kujaa.
Bana. Jina maalim bana. Jina nani?
Naitwa Matokeo Bakari au Ngogo.
Bana Ngogo nini?
Ngogo kuna samaki mmoja mkali sana ambaye akikuchoma hapa maumivu utaanza kuwasikia hapa mpaka nyumbani.
Anaitwa Ngogo.
Saa 6 anaitwa Ngogo samaki.
Bana tulienda Ungindoni wakasema wao wana samaki anaitwa Bunju. Yaani huyo Bunju hata akifa nzi haruki.
Sasa Bunju sisi tunaye huku. Sisi Bunju tunakula supu kila kukicha. Bunju sisi tunamla supu, Bunju. Wao wana Bunju, sisi tuna Bunju na wanavyokuambia Ngogo akikuchoma masaa 6, hatumuogopi Bunju wala nini. Bunju sisi tunakula.
Kwa zile story kwamba Bunju akiwa hapa hata nzi haruki, nyewe mnamla supu.
Yaani mapema tu. Hatuogopi. Tunakula supu Bunju. Safi kabisa.
Alafu mnampiga Ngogo.
Tunaanza na Ngogo tunamaliza na Bunju.
Bana hii kali bana. Hii kali. Bana kuna vitu viwili. Tulienda Ungindoni tukaambiwa kuna samaki anaitwa Bunju. Akikaa sehemu hata inzi haruki, lakini hapa wanamchemsha na mnywa supu vizuri.
Pamoja na Ngogo.
Na afi mtu.
Afi mtu. Ipo, ipo.
Ngozi inaletwa.
Ndio uhakikishe kama hapa sisi Bunju tunamla na tunampiga tunamfanya supu. Lete ngozi.
Huyo Bunju.
Ewe.
Ngoja alete ngozi ya Bunju. Leo maajabu leo.
Ungindoni wasitutishe na Bunju.
Kwamba kuna Bunju kaliwa asubuhi.
Kaliwa analiwa hapa Bunju.
Hapa hapa. Wao wanatulishia kusema kwamba Bunju kufanya nini? Sisi Bunju analika hapa hapa. Bunju analika hapa. Huyu
Ngozi ya Bunju huyu hapa. Mlete Bunju huyo. Bunju ndio yupi huyo? Bunju ndio huyo.
Huyu nakashaliwa.
Bunju na kashali.
Kashaliwa. Sasa huyu Ungindoni sio wanataka wanatoleza nini sasa? Wanatoleza nini? Unaona? Umeona huyu? Huyu Bunju kashaliwa. Haya Ungindoni sasa wanatoleza nini sisi? Umeona huyu? Kashaliwa. Kama kingozi. Wape salamu Ungindoni. Wape salamu. Oya vibe basi kidogo. Huyu Chewa. Huyu Chewa.
Huyu chewa huyu.
Chewa.
Huyu ana maajabu gani huyu?
Huyu ana maajabu. Huyu Chewa. Huyu Chewa.
Anaishi muda mrefu kwenye maji.
Nje mchikavu. Huyu ataona kwenda naye hata wapi kwa masaa hata 10 na ngapi huko? Hajafa huyu kwa jinsi alivyo huyu. Mpaka mikunga sheki tunakula huku.
Ikunga.
Mikunga sema sijui nyoka nyoka supu.
Waambie Ungindoni.
Ungindoni nyie si mnasema Bunju namna gani? Sisi ni watulete nyanya Ungindoni. Watulete nyanya za kumla ubu. Si unaona mambo yetu maajabu. Na mambo haya sisi wao si wapo. Pia tukutane na Ungindoni, tukutane na Bagal Market, tukutane na Kauzu.
Kwa hiyo mnachoomba kwa Ungindoni nyanya
Nyanya tu.
ya kumuunga Bunju.
Mambo si haya. Nyanya za kumunga Bunju.
Bana sera Bana mimi ngoja nipitishe bunzi bana, wanangu vipi?
Bwana poa.
Kama kawa.
Fresh.
Bana wakuu, wewe ndo mzee wa Singenge.
Yes.
Wewe ndo waziri wa burudani.
Wananijua mimi makali yangu, yani nawapigia bao ile hatari.
Inaitwa?
Inaitwa Singenge yani.
Ile umesema bawe?
Goma kubwa. Bawa ni hatari.
Hebu tukuone vizuri. Kaa hivi bana. Unajua mamilioni ya watu wanakuangalia.
Ndio kabisa.
Hivi kuwa na ile ngoma inatakiwa iwe na nini na nini?
Ile ngoma inatakiwa iwe na chuma, vyuma viwili na mimi mwenyewe, afu na kuna mwimbaji. Yaani ile kama Twitter fulani au beat fulani, afu kuna wanangu madensa wale wana dance.
Kwa ina maana yani tuseme, si nisemeje, kolabo ya chuma na chuma na mwimbaji.
Kolabu ya chuma na chuma na mwimbaji na mimi hapa mpiga pipa ile kubwa. Na Singenge kwa mwanangu kama nikiamsha lile pale na wanangu uwanjani wanapata vibe waamsha nini? Inakuwa kamshangi.
Bana kinatifuliwa hiyo.
Ndio kinatifuliwa huku chuma kule boli, huku chuma kule boli, hainaga kupoa yani.
Ndio kamshange.
Mwanzo mwisho hiyo.
Bana hata wakuita nani?
Mimi wananiita Robi wa Fashion, mzee wa misondo mikali.
Robi One Fashion ndo wewe.
Mzee wa misondo mikali yani.
Umetupa bana, tumekuja hapa wanasema hamna timu kweli?
Kabisa. Timu ipo kama kawaida. Timu ipo mwanzo mwisho, na sisi tupo kama wazee wa Kigoma, wazee wa kupitisha jaramba, wazee wa kuchukua ile 200, 300, 400, 500 kwa ajili ya msaada wa timu. Sisi tupo kamili na tunataka leo kesho maisha yaendelee.
Soko gani unalitamani sana kukutana nalo?
Yaani sisi kama sisi, yani sisi tunatamani soko lolote lile linalokuja mbele yetu, sisi tunaishi nalo. Kwa sababu sisi tumejiandaa vizuri, wachezaji tunao, tumejiamini.
Bana mzee wa Sengenge.
Oi oi.
Huyu jamaa yetu anasema mmejiamini, timu mnayo na kila kitu.
Sani sisi tumeshajiamini, ile pale ilitokea tu mistake, lakini kwa sasa hivi tupo vizuri.
Kama kawaida.
Zile zile, bakola zile zile.
Bakora zile zile. Mzee wangu, mambo vipi?
Safi safi, leta habari.
Shwari?
Shwari kabisa.
Ushakula, ushapiga supu ya Bunju?
Sana tu. Mimi ndo yani ndo kazi yangu kwa kamata wale na kwa chuna wale.
Sema ana miba yule.
Miba isuba izuru. Miba natolewa ngozi ile, watu wanakula nyama ndani wanakula.
Vizuri.
Mtu mbunju nyama kawaida tu kama nyama ya ng'ombe tu ile. Haina shida yote.
Wala muogope.
Bunju anaua Mungu huyo. Hajui bunju. Bunju kishatoa nyongo basi biashara imeisha. Unatoa nyongo.
Yaani hadi nyongo unaitoa.
Unatoa nyongo yake tu. Tia ndimu, tia pilipili, maisha naenda.
Bana mzee wangu anakuita mzee nani?
Inaitwa Abdalla Mkupi.
Abdalla Mpupi.
Mkupi. Mkupi.
Mkupi.
Mkupi Abdalla.
Abdalla Mkupi, hapa shughuli yako nini hapa?
Shughuli zangu kubwa mimi ni kudaivu baharini huko.
Una dive.
Baharini kuzamia. Mzamiaji baharini ndio shughuli zangu kubwa.
Kidive unaweza kukaa dakika ngapi chini?
Anategemea na maji yanayokwenda. Kuanzia pema 8 na 6 mpaka chini, kuli nyuma unategemea unafanya nini? Kwa sababu shughuli zangu kubwa nikifika chini, mimi kazi yangu kutafuta kamba koche. Unamfahamu kamba koche?
Simfahamu.
Wazungu wanasema robusta yule.
Unapanda naye juu.
Anapanda naye juu. Ndio shughuli zangu kubwa.
Bila noma wala nini.
Hamna hata wasiwasi.
Ukikutana na Bunju chini,
Bunju unampiga spia gani? Nampiga spia gani na unarudi naye juu?
Unampiga spia gani tu taba sabisha mesha.
Unapanda naye juu.
Naye juu.
Bila matatizo.
Bila shaka.
Unamtoa nyongo.
Unamtoa nyongo tu.
Unamuundia nyanya.
Nyanya tu na pilipili vijana basi maisha yanaenda rafiki yangu. Yaani sio utani. Yaani yuko live kabisa hiyo. Live kabisa haina shida.
Bana mzee wangu umetisha sana bana. Wanasema wazee wenye upara kidogo wanakuwa na busara.
Ndio sasa.
Una dive?
Na dive.
Mzee.
Vipi hali?
Mambo vipi?
Salama tu.
Mwaka huu bana tujaonana ndio nimekuja kukufuata.
Makame Juma Bakari.
Makame Juma Bakari.
Hii shughuli mwaka jana tulikuwa tunaona kama shughuli ya kitoto tu. Lakini mwaka huu hii shughuli sisi mwaka huu tunaiona shughuli ya kiutu uzima.
Aha.
Mimi sina mengi, maneno mengi yashazungumzwa. Sisi hapa kwetu kuna sehemu inaitwa jina lake Mti Pesa. Sasa tunataka tuwaoneshe Mti Pesa uko vipi, unamwaga pesa vipi?
Mti Pesa.
Mti Pesa.
Hebu story ya Mti Pesa kidogo inakuwaje?
Mti Pesa historia yake bwana, sisi hatuogopi hasara. Ndio historia yake kubwa hiyo. Kama pama kuja mambo kama haya sisi hasara hatuogopi.
Mnaweka pesa mnaendelea.
Tunaweka pesa tunaendelea usoni. Ndio maana Mti Pesa.
Bana mzee tajiri sana bana, nipe 5.
Utajiri, sisi umoja wetu tu ndio utajiri. Sio kama mimi tajiri wala nani tajiri. Umoja tu ndio utajiri.
Ila hasara iogope.
Hatuogopi hasara. Hata kwa mtu yoyote hataikuja. Tena waambieni hasa sisi hatuogopi hasara. Na vitu vyetu tunanunua hivi hapa. Hasara hatuogopi.
Huyo ndo coach.
Huyu ndo coach huyu.
Kwa hiyo mzee ukidive ndo unaenda kuwachukua.
Kama huyo sababu tupu.
Namchukua huyo. Ndio kazi yangu hiyo.
Hatuogopi hasara, waambieni.
Namleta huyo mimi. Shughuli zangu zote kudive namleta huyo. Huyo ndio shughuli zangu kubwa hizo.
Na kama huyu unamuuza shilingi ngapi?
Nataka kutegemea, nategemea na point na kilo.
Tegemea kwa kilo 150,000, 120,000 kilo huyo hapa.
Kilo laki na
Na nusu na 120,000 huyo hapa. Sasa hatuogopi hasara hivi sasa. Tulikuwa tunafikiria ngoma ya kitoto, kumbe ya kiutu uzima. Waambieni mara hii hawaogopi hasara watu wa Mbweni.
Bana hii imetisha sana, tuko na coach. Mwenyekiti.
Naam.
Habari bana.
Habari nzuri tu, habari za mishuliko.
Tuko safi bana, tumekuja hapa tumeambiwa mambo ya Bunju, kochi, tumekutana na madaiva na nini. Hebu tuambie timu hali yake ikoje?
Hali ya timu hali nzuri tu. Tumeimarisha kuliko ile mwaka jana na tunataka safari hii tuchukue kikombe hiki cha nani Masoko Cup.
Milioni 10 inakuja.
Ndio tunaoitaka sisi kwa sababu sisi tuna asili ya mpira. Mimi nimecheza Simba pale na kina Kibadeni, kina Baskuka juzi tumetoka kumzika. Na kina George Kulagwa, kina nani Steven Chibichi, wote nimecheza nao mimi.
Wewe umecheza Simba Sport Club.
Nimecheza Simba Sports Club kwenye mwaka 73, 74, 75, 76, 77, 78 nikaondoka nikaenda zangu na Kibadeni Majimaji.
Mwaka gani?
Nimecheza Majimaji, nimetoka Majimaji, nikarudi zangu nikaajiriwa TANESCO Kigoma. Nimemalizia mpira TANESCO Kigoma mwaka 84.
Bana kesi.
Kesi. Kesi.
Ulikuwa unacheza namba ngapi hivi?
Wingi ya kulia inside 10 au halfback 6 pale.
Wewe una mchango mkubwa sana kwenye timu. Timu wewe unakaa nayo.
Sana. Timu ya kwangu mwenyewe hii, watoto wangu wako wanacheza, maana wanaongoza na vijana wangu wote wa Mbweni hapa. Mimi ni kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa hapa, nimepumzika juzi tu mwaka 2019.
Bana sasa Masoko Cup kuna milioni 10 lakini kuna pesa nyingi ya vijana. Unawaambiaje vijana wako? Hamasa iko vipi?
Unajua siku zote mpira ni juhudi na bidii na nidhamu. Kwa maana hiyo nawasisitiza sana kwenye nidhamu. Unapokuwa na nidhamu mambo yote yanakuja. Kwa hiyo sisi tushasisitiza vijana tupigane kadri tunavyokuwa ili tuweze kucheza mpira mzuri, na vile vile sasa hivi mpira sisi tulikuwa tunacheza amateur football, lakini sasa hivi ni professional. Kwa maana mpira ni kazi kama kazi nyingine. Watu wote sasa hivi wajitahidi ili wapate ajira ya mpira. Maana sasa hivi unaajiriwa kucheza mpira tu, kazi yako mpira. Leo yuko kwenye masoko ukishaonekana utatoka tu.
Na tuliambiwa Masoko Cup mwaka jana wachezaji 10 wameenda ligi kuu.
Wamekwenda ligi kuu. Sasa hivi tunataka watoke karibu hata 20, 30 watoke kwenye ligi kuu.
Hapa Mbweni vijana wachukuliwe waende ligi kuu.
Waende ligi kuu. Maana yake tutakapotoa wachezaji wengi, tutapunguza hata kuchukua wachezaji nje, tutakuwa tunacheza wachezaji wetu wa ndani. Utakuta hata timu yetu ya taifa itapata nguvu, lakini sasa timu yetu ya taifa inakuwa haina nguvu kwa sababu tuna professional players kutoka nje wengi. Lakini tukiwa na wachezaji wazuri hapa hapa kwetu, basi na nchi yetu itakuwa na wachezaji wazuri katika timu ya taifa.
Mwenyekiti, mimi nakushukuru sana. Mzee wangu njoo tuongee bana, njoo bana. Mambo vipi?
Super kama pipi.
Super kama wanakuhitaji mzee.
Pipi tam tam. ZI zimwe mtu top ndiye rais wa zile kazi.
Bana rudia.
ZI zimwe mtu top ndiye rais wa zile kazi.
Kazi zipi?
Babu, kumbuki mwaka jana tulikutana wapi? Mimi ndo mtaalamu wa kushika mambo yote, napiga nyanga, napiga kigoma, mwanangu akipiga msondo, watu wanacheza tu burudani kama sana dakika.
Wewe umetisha sana bwana Zimwe. He, mniambie. Hii dressing code uliopiga inaitwaje?
Hii ni kanzu. Ni nusu kanzu. Kwa sababu unaambiwa uvae nguo ya heshima kwa mwezi huu. Kwa sababu si beach boys zetu vipensi na visinglendi. Au umevaa life jacket kama hii. Then to do sasa hivi tunao ni mwezi wa haki. Unaambiwa kwa hiyo lazima tuvae vitu kidogo vyenye stara.
Kwa hiyo hapa stara ipo hapa.
Ipo hapa baba, nikisogeza hapa naigonga sallallahu samadu la yalid wala yulad, vitu vinashuka baba.
Designer nani wewe?
Mwenyewe ndio maana kwa international professional mtaalamu wa hizi kazi. Ya babu.
Kwa haraka haraka kwa nini umeifyeka sasa hii ni?
Kutokana kwa kukimbizana kushikana shikana hii kidogo na nipatage kwamba ukinishika mimi nateleza tu.
Ikabidi ulifyatue.
Naam boss wangu.
Bwana Mali, mimi nakuelewa sana, tangu mwaka jana mimi nakutafuta.
We.
Sasa huu mwaka vipi?
Sisi tumejiandaa kama Mwenyezi Mungu alivyotuhai, Mwenyezi Mungu atatupa uhai, akitupa nguvu, mashallah, tunaweza tukasema tutakutana. Ndio nikakwambia utamu utamu yani. Kama pipi, yani utamu utamu na raha ya pipi mate yako.
Soko gani ambalo unaliogopa?
Mimi kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu naambiwa hakuna mwanadamu aliyekuwa dhalili. Sisi tunaenda vitani na unaenda kupigana naye pia kajiandaa. Kwa na mimi nimejiandaa vyangu naye kajiandaa vyake. Ila mchenjele tutakutana dakika 90. Yes, good.
Unahisi kuna anayekutisha kwenye haya masoko kwa kuangalia mwaka jana?
Sisi mwanangu hatuna mtu anayetutisha. Kwa sababu sisi kama sisi Mbweni tunajulikana. Ni international player, international football. Yes, sisi ni international. Ukitaka kipaji cha aina yoyote njoo Mbweni. Ya man, unajua.
Kwa hii designing hii bro.
Baba wewe unajua, sio wewe Kinondoni yote wanajua Mbweni kitu gani na katika sanaa zote ziko Mbweni.
Nini? Kuna kapu nimeona umebeba hapa.
Mwenyezi Mungu baba ndo anachotafuta. Hichi kinaitwa Mwajuma Ngadu Mapepe Trans hichi.
Eh?
Hichi kinaitwa Mwajuma Ngadu Mapepe Trans, riziki ya mwana, mwanangu aende shule, mkangu apate kuvaa kijora. Kwa kikiacha kikapu watoto wangu aende shule, njia choni na utamajani. Na umuhimu ndo nafanya mipango yote Masoko Cup na mimi nichangie mchango wangu kupitia hichi kikapu.
Humu unauza nini?
Humu baba mimi nachukua mali kule nje naleta mnadani ili kwamba mtu asipoteze mali au akapoteza kodi ya serikali. Kwa hiyo tunachukua mali kwa tunazileta mnadani, dalali anafanya yake, kila mtu anapata riziki yake.
Bwana, kuna kitu kidogo unacho hapa. Nini?
Hichi baba kipo chimbega na kia visenti vyangu visirohe shekhe. Unajua hela zetu hizi mjomba tena.
Eh bana.
Ndio. Namna hiyo.
Kibubu.
Hichi kinaitwa kipochi mbeja. Cha mtoto mzee.
Tupia shilingi zako hapo.
Mwenyezi Mungu akinijalia riziki wa saa kila tama daia mashukuru wa kasaba mtayiba neema limukima zikra dema vote vinakaa.
Umetisha.
Asante sana kuwaona na tunasema wasalimieni. Wasalimieni setu waja tena.
Kwa hichi kinaweza kuingia kama shilingi ngapi kikajaa?
Mwenyezi Mungu akipenda chetara 3.5 za kaumwe. Pua si unajua naingia makamasi madogo lakini anaua watu, ndio sana hichi kipochi.
Umetisha.
Asante, karibu baba.
Bana, saluti.
Bwana mimi nifanyeje sasa ukipiga saluti mimi nakupa tano. Tugae.
Imeisha hiyo. Hiyo imeisha hiyo. Bana mzee wangu wa kubeti.
Oh, naambia safi mkubwa, hali vipi?
Mambo vipi? Bana, usifiche hii inaenda Misri.
Hii nenda Misri na sekula ni sasa najua. Mimi najua umeamua kunichokoza. Japokuwa umekuja katika masoko, umeamua kunichokoza na najua nini kilichotokea. Isipokuwa ninachosema mimi, sisi tumenunua sanda kubwa. Au sio bwana, hiyo sanda tulionunua sisi, tutazikiwa sisi na wengine watazikiwa, sijui kina nani, lakini utajua sanda kubwa nimenunua. Usinioji kuhusu hili. Oji uchoniletea hapa, uchokifuatia huku.
Masoko Cup.
Hii sasa sio masoko mkubwa.
Mimi nakwambia Masoko Cup.
Ndio ya.
Umeshika logo.
Ndio hili logo.
Ya Misri. Mambo vipi?
Safi ndugu yangu.
Bisho zinaenda.
Micha zinaenda mdogo.
Bana, hapa mali ipo hapa.
Ya, mali ipo vya.
Biashara inafanyika saa ngapi ngapi hapa?
Inatokana na maji jinsi wavuvi wanavyorudi. Kama leo maji ya asubuhi, lakini vyombo vimechelewa kutokana na hali ya hewa. Lakini sasa hivi mnada ushaanza pale. Yeah.
Kwa watu wanakimbiza taratibu.
Watu wanakimbiza taratibu. Sasa hivi amekuja madagaa dagaa tu mchele, baadaye ndo ataanza kuingia samaki wakubwa.
Bana, Masoko Cup mwaka huu tumekuletea milioni 10, tumekuletea pesa nyingi sana. Unaniambiaje timu ipo?
Cha kwanza kabisa nilipojikwaa nimepaona. Sawa bwana. Kile cha mwaka jana pale nilipojikwaa nimepaona. Na mtu ukijikwaa ile sehemu uloangukia na vivyo pia nimeiyo, kwa sababu nimeangukia mikono.
Na ukiangukia mikono lazima ufute. Sawa. Kwa hiyo ule ujinga mimi nishaufuta tena. Na kuja kivingine. Tena waambie, manake nilisikia pa mara ya kwanza. Nilisikia mara ya kwanza ulimtajia Mbagala, Mbagala wanakijua. Mbagala moto wanaojua kwa sababu washakutana nao na hawajategemea. Jioni kabisa ninachomoa, sema da, yule mwanangu bwana katangulia mbele ya haki. Sweka ango alochomoa na Mbagala katangulia mbele ya haki. Yaani hapa nina majonzi na kama na watu wawili.
Jamaa Striker alifariki kwa sababu gani?
Sweka alipata ajali. Alipata ajali.
Mungu amlaze mahali pema peponi.
Ajali. Inshallah, amina.
Aliandika historia Masoko Cup kwa kuchomoa dakika za jioni.
Chomoa dakika za jioni, tumemuingiza jioni na akaenda kuchomoa. Mtoto wa Kizanzibari huyo. Alikuwa anaitwa nani yule shehe wangu? Yule Mzanzibari aliyokufa, hebu nikumbushe Yahaya, shehe Yahaya. Yule tajiri bwana alikuwa tajiri wetu atusaidia sana. Wale wachezaji wa Kizanzibari walikuwa na kujaga nao wale wote alikuwa anawaleta, anawalipia boti, anawavukisha kule, analeta mpaka huku, au sio bwana? Tunakuja kuplay, tunaendeleza umoja wetu yani.
Bana, mimi nikupe 5. Karibu sana Masoko Cup 2024. Bana, sasa hivi wameitika tena na umeona Mbweni wameitika tena, au sio? Naitwa Evans Lia2, unaweza kunicheck kwenye Instagram lia211. Lakini kuna kikubwa kimoja ambacho nimefurahi sana leo. Nimepata mtu mmoja hivi designer hatari na nimemkuta mwalimu wa Senkenge hapa.
Wakati wa kuijenga historia tuliwaita kona zote na mkaitika. Zikapigwa dalis, chenga, kanzu na kila kitu, na mbwembwe za uwanjani zilitamba kila kona.
Siwezi nikasema mengi, mimi jioni ufike. Alafu ukiondoka mimi nakutafuta, bwana unasemaje?
Tukalitembeza soka na kujenga ushikaji wa kudumu. Shangwe zilipigwa dabo dabo, washindi wakaokota mkwanja wazi wazi. Taarifa ni kwamba Masoko Cup 2024 imetua tena town.
Kwanza tuna fedha. Fedha ndio kila kitu.
Wanazi wataonyeshana ubabe, si mchezo. Kupata raha kamili na kushiriki ni kwa shilingi 200,000 pekee. Fomu za kushiriki Masoko Cup 2024 zinapatikana ofisi za Channel 10 na Magic FM Lumumba Kariakoo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0699 068626. Tumeliita jiji na wameitika tena. Masoko Cup 2024.
Bado tuko Mbweni, Masoko Cup 2024. Tumepiga story sana pande za beach. Tumeambiwa vitu vingi sana. Leo kwa mara ya kwanza tumejua Bunju analiwa vizuri kabisa, au sio? Niko hapa na mjumbe wa serikali za mitaa ambaye yeye bana vijana wote ambao watashiriki kwenye Masoko Cup ndo anawalea, si ndio? Mjumbe vipi?
Safi kwema.
Salama?
Amani kabisa.
Umefunga?
Imepanda shehe.
Chungu cha ngapi leo?
Leo 23 shehe.
23 eh? Sasa na wanasema kwamba ukimaliza hii unaweza kuvuta mke wa pili.
Unaruhusiwa. Sio wanne shehe, sio wa pili tu, hadi wanne tunawachukua.
Hiyo yako hiyo.
Wote sisi Waislamu.
Sema ukiwa na ubavu, lakini
Ukiwa na ubavu na uwezo wa kuwahudumia.
ubavu nao au bahari na kudanganya.
Upo. Hapana, uwezo upo, uwezo upo.
Bana, hebu tuambie Masoko Cup mwaka jana ilikuwa vizuri, mlishiriki lakini hamkufanikiwa kushinda. Mwaka huu kuna milioni 10 na kuna vitu vingi sana viko pale. Unaniambiaje watu wa Mbweni ikoje?
Watu wa Mbweni tuko vizuri, na hata hiyo mwaka jana au wapinzani wetu waliona kuwa Mbweni sio sehemu ya mchezo. Kwa hiyo mwaka huu na imani ubingwa lazima uje huku Masoko Cup uingie katika Mbweni, katika kata ya Mbweni.
Bana, kama chama, kama mwakilishi wa chama, lakini kama mjumbe wa mtaa huu, motisha kwa vijana. Watu wengi sana wanakosa motisha. Mmejipangaje?
Sasa hivi kwa kweli motisha ipo, kwa sababu ukizingatia uongozi wetu wa kata, mwenyekiti wetu ndugu Abduli Mgeni ameikamata hii timu sasa, na yeye ndo amekuwa kama mlezi. Kwa hiyo safari hii waambiwe wajipange. Ukimsikia huyo ndugu Abduli Mgeni mwenyekiti wa kata wa Chama cha Mapinduzi, sio mtu wa mchezo. Kwa hiyo wapinzani wetu wakae vizuri kwa kweli.
Au sio? Bana, sisi tuna ujumbe kutoka masoko mengine wakiwa wanalitamani ili soko, hata tiketi ya kuingia wamesema watawalipieni ili muingie tu, wanataka heshima.
Waambiwe wajipange na wao, sio heshima tu, ubingwa lazima uje Mbweni.
Unasema?
Ubingwa lazima uje Mbweni. Kwa hiyo atakayekutana na Mbweni basi ujue ajue anachezea kipigo tu.
Lakini wewe mjumbe wa nyumba 10 tu.
Mimi ni mjumbe wa serikali
Kuna nyumba nyingi huko.
ya mtaa, lakini pia kwenye upande wa michezo hii nishashiriki sana, nishacheza, nishaongoza, kwa najua taratibu za mpira zilivyo.
Au sio? Mfano soko gani unalitamani?
Mie bwana niko nawatamani sana Mabibo kwa sababu kuwapiga wakubwa wakubwa hawa na wewe ndo unakuwa mkubwa zaidi yao.
Mabibo.
Na wahitaji Mabibo.
Ye Mabibo.
Mabibo mjipange, Mbweni tuko vizuri. Safari hii tukikutana 5 3 2.
Bana Kauzu wale watandika wamesema mbali na kuwalipia nyinyi 200,000 ya kujiunga, walikuwa wanataka heshima tu, yani lisije soko lolote lalouza samaki kushinda.
Kwa kucheza na wao ni wasitufunge sisi au
Wao wako tayari kukulipieni kila kitu, lakini wakuonyeshe heshima, yani wanakulipia na kukufunga na kufunga.
baadaye watajutia kwa nini wametulipia. Kwa sababu tutawapiga kipigo kizito sana, matokeo yake watakuwa da, kwa nini tumewalipia wale? Na maana tumewalipia alafu tena watuzalilisha.
Kiburi unakitoa.
Hii Mbweni blaza, hebu ulizia historia ya Mbweni, Boko, Kawe, Bunju, sehemu mbalimbali. Ikiingia timu ya Mbweni balaa lake si ndogo.
Sikia kamati ya ufundi hapa unatengeneza jambo la bunju. Bunju ni samaki eh? Unatengeneza bunju pale Kingfish, kuna namna mnamfukia pale mapema.
Unamfukia kwa maana baadaye sasa unajua mipira hii inachezwa jioni. Jioni maji kujaa sheni hatari. Tunakuja tu golini huko.
Maji kujaa.
Maji kujaa.
Muonyesho pale maji kujaa.
Maji kujaa ni balaa. Yaani maji unaweza ukatangulia goli mbili lakini maji yakijaa sisi tunatiririka tu huko shehe.
Bana.
Hii Mbweni baba.
Mjumbe.
Najiamini na uhakika wa hizo kazi.
Ama una ujumbe wa kamati pia?
Kamati unajua sisi huku tuna watu maalum wa kamati. Ewa, ina maana kila mtu na majukumu yake. Anaotumwa hizi kazi kaziwe kwa ajili ya kitu fulani, unatekeleza wajibu wako. Lakini kwa swala la kamati Mbweni shehe wangu, usio na pressure na hilo kabisa.
Shehe wetu hapa alituambia bana, yeye apate dafu tuna samaki bunju.
Kazi imeisha.
Anamaliza.
Ukipata na pweza shughuli imeisha.
Basi tunakushukuru sana. Nafikiri tutakutana uwanjani.
Haina shida safari.
Lakini nawashtua Mabibo, kesho tunaenda Mabibo.
Wewe waambie safari tumejipanga rafiki yangu na tunakuja na mwenyekiti wetu wa kata huko. Kwa hiyo shughuli ipo. Ukisikia ndugu Abduli Mgeni akilikamata jambo ujue balaa lake sio dogo. Waambie wajipange na safari hii ubingwa lazima uje Mbweni.
Anaitwa Abduli Mgeni.
Abduli Mgeni ni mwenyekiti wetu wa kata wa Chama cha Mapinduzi.
Angalia asiwe mgeni kwenye mashindano haya.
Pana yeye mwenyewe ni mtu wa mpira, hata kama tutakuja naye hapo tukwambie bwana ni huyo hapo, hutoweza kuamini hivyo vitu.
Bana, tunashukuru Masoko Cup 2024 tunaondoka Mbweni. Endelea kubaki na Channel 10 Plus, utaona vitu vingi, mbwembwe, vibweka, kamati za ufundi na kila kitu kwenye Masoko Cup mwaka huu.
Wakati wa kuijenga historia tuliwaita kona zote na mkaitika. Zikapigwa dalis, chenga, kanzu na kila kitu, na mbwembwe za uwanjani zilitamba kila kona.
Siwezi nikasema mengi, mimi jioni ufike. Alafu ukiondoka mimi nakutafuta, bwana unasemaje?
Tukalitembeza soka na kujenga ushikaji wa kudumu. Shangwe zilipigwa dabo dabo, washindi wakaokota mkwanja wazi wazi. Taarifa ni kwamba Masoko Cup 2024 imetua tena town.
Cha kwanza tuna fedha. Fedha ndio kila kitu.
Wanazi wataonyeshana ubabe, si mchezo. Kupata raha kamili na kushiriki ni kwa shilingi 200,000 pekee. Fomu za kushiriki Masoko Cup 2024 zinapatikana ofisi za Channel 10 na Magic FM Lumumba Kariakoo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0699 068626. Tumeliita jiji na wameitika tena. Masoko Cup 2024.